One among the big story, watu wanajiuliza hivi Diamond atawakimbia tena Alikiba na Harmonize katika uzinduzi wa tuzo za mziki BASATA? Tukumbuke tu kesho tutapata taarifa nzima ya tukio la leo. Na leo tarehe 28 ndo siku yenyewe. Tunategemea BASATA itazindua rasmi tuzo za mziki Tanzania. Baadhi ya wasanii ambao watakuwepo kwenye tuzo hizi siku ya leo ni Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengine wengi. Data hizi ni kwa mujibu wa BASATA wenyewe. Tujikumbushe tu kidogo. Kwenye uzinduzi wa kampeni ya usafi Dar es Salaam, kampeni hii iliongozwa na Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Msanii Alikiba na Harmonize na Diamond walialikwa, lakini Diamond Platnumz hakutokea, akatokomea mitini. Na tukio hili limejirudia tena leo, wamealikwa na BASATA. Je, Diamond atatokea au atatokomea kusikojulikana kama kawaida yake? Najua kuna watu wengine wengi wanatamani kusikia itakuwaje. Wewe una ushauri gani juu ya Diamond Platnumz? Kwamba ikitokea Diamond hajatokea kwenye event hiyo, una ushauri gani kwake? Utamshauri nini na utajifunza nini? Tukumbuke tu BASATA itawakutanisha Alikiba, Diamond na Harmonize, na kuwakutanisha kwao hii ni kwa vile ambavyo imesitisha tuzo hizo kwa muda. Imetangaza kwa ukurasa wa Instagram kwamba wanarudisha tuzo hizo, walikuwa wamezitisha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo litawakutanisha siku ya leo. Baraza hilo ambalo limekuwa limeamua kwa sasa hivi basi watarajie kuwakutanisha wasanii sifika wa nchi hiyo kwenye hilo tamasha litakalofanyika siku ya leo. Kulingana nao, tuzo hizo zitashirikisha wasanii mbalimbali kutoka ndani ya nchi pekee ya Tanzania. Wasanii ambao wamepokea mwaliko rasmi kabisa na tukaona posti ni Alikiba, Diamond, Harmonize, Nandy, Zuchu na miongoni mwa wengine kuna Maua Sama tumemwona. Lakini Alikiba anatarajiwa kukaa meza moja na Diamond, jambo ambalo si la kawaida, kwani wasanii hao wawili hawajawahi kukutana kwenye tamasha lolote. Isitoshe, itakuwa mara ya kwanza siku ya leo Diamond kukutana na Harmonize baada ya kugura lebo ya Wasafi Classic Baby na kutengeneza lebo yake mpya, lakini walikutana kwenye matukio lakini yalikuwa ya huzuni. Lakini kwenye masuala ya tamasha itakuwa ni tamasha la mara ya kwanza. Harmonize mwezi jana alipokuwa akirejea nchini Tanzania alieleza yote yaliyomkumba wakati alikuwa akifanya kazi na lebo ya Diamond Platnumz. Kilichoshangaza zaidi katika zile posti na tulivyovisikia ni kwenye moja kati ya makala hiyo, Diamond na Zuchu ndio wamepokea mwaliko rasmi kutoka timu ya Wasafi. Harmonize ametokea kutoka Konde Gang, amepokea mwaliko, na uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania utafanyika leo. Mahali itakuwa ni kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC saa 12 jioni. Mgeni rasmi atakuwa Mohamed Omari Mchengerwa, waziri wa tamaduni, sanaa na michezo. Waalikwa wote fika bila kukosa. Tukumbuke tu baraza lenyewe limesema waalikwa wote fika bila kukosa. Diamond Platnumz atakapomiss kama ilivyokuwa nyuma, hapo itakuwaje? Je, atachukuliwa hatua gani ama utamshauri nini atakapoweza kufanya hivyo? Basi tutampa congratulation kwamba ameonyesha tofauti, lakini atakaposhindwa wito huo, je, Baraza la Sanaa la Tanzania lenyewe litamchukuliaje? Lakini pia tukumbuke atakuwa amekatili amri tena mbele ya mgeni rasmi ambaye ni Mohamed Omari Mchengerwa. Mimi ni entertainer wako, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification, comment yako ni ya muhimu, ukinijibia swali, je, utamshauri nini Diamond atakapokosa? Bye bye.